Katamiwa Mtibwa Sugar. Matumaini yenu yako vipi?
Matumaini makubwa ni ushindi tu. Hatuna jambo jingine. Sisi sana tunakiangalia kwenye upande wa ushindi na tunategemea tutashinda.
Na namna ambavyo umetazama kikosi chenu kwenye mechi tatu ambazo wamecheza kwenye ligi, hana tofauti sana na Mtibwa, ila Mtibwa kidogo kwenye idadi yao ya magoli ya kufunga wamewazidi, ndio maana wako nafasi ya pili, ninyi mko nafasi ya tatu. Inawapa nguvu kiasi gani ama hofu kiasi gani kwenda kukutana na Mtibwa hii ya msimu ambayo imebadilika?
Mtibwa ni timu nzuri brother, nzuri sana. Yaani Mtibwa ni watu ambao wana mipango kila siku. Huwa wanafeli sehemu ndogo sana. Sasa hapo wanapofeli hapo ndio sisi tunawafelua.
Wapi hapo?
Wanapofeli wao ndio hapo hapo sisi tutakapowafelua.
Ni wapi hapa?
Mimi sijui, lakini watakapofeli ndipo watakapofungwa.
Leo mnakwenda kucheza mchezo wa ligi baada ya kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Zala na ushindi wa magoli 4. Inakuwa na spirit kiasi gani kwenda kurejea kwenye ligi mkitoka kwenye ushindi tena mkubwa kwenye mechi za kimataifa?
Sitaki kulielezea hilo, lakini tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri tena kipana na tumejipanga. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba tutafanya yaliyo mazuri na yanayowapendeza walio wengi. Kwa hiyo mimi sitaki kuangalia mechi iliyopita wala itakayokuja. Naangalia mechi hii ya leo. Mimi nawatazama Mtibwa kwa jicho la upana zaidi kwamba wana timu nzuri, wana kikosi kizuri. Nilichojipanga nacho ni mikakati na mipango dhahiri ile ya kuweza kushinda, na naamini tutashinda.
Wengi wamekuwa na hofu na Young Africans ya msimu huu, namna ambavyo inacheza imekuwa ikiruhusu sana magoli, baadaye inakuja kufanya comeback. Wengi wakiamini da ile unbeaten tena msimu huu haiwezi kuwepo. Wewe unavyoiona timu yako, unaionaje namna ambavyo inacheza na matumaini haya ambayo wengine kama wanakosa hivi?
Sisi ni timu na tunaocheza nao pia ni timu. Ni watu ambao pia wamejiandaa na kujipanga. Kwa hiyo sasa sisi tunapokutana na timu ambayo nayo imejipanga vizuri, basi tuna kila sababu ya sisi kucheza. Kwa hiyo kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Kwa hiyo hata tukidraw au tukaruhusu magoli yakaingia, bado haiwi nafasi au sababu ya kutufanya sisi tushindwe kusema kwamba, yani tuseme kwamba hatuna kikosi kizuri au mashabiki zetu waogope, wahofie. Mimi sidhani kama hilo linawezekana.
Mmekuwa na timu nzuri sana ya kufanya comeback msimu huu. Yaani hilo mnajivunia. Nadhani siri inaweza kawa ni nini hapa kwenye comeback?
Sina uhakika sana. Sina uhakika sana. Nafikiri kikubwa ni kwamba tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri na tumejipanga. Mwaka huu wataisoma. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Mimi nashukuru zaidi.